Doreen Maro, mwenyekiti wa TAPIFA, Tanzania Association of Pig Farmers. Tuko hapa Nane Nane Morogoro kwa lengo moja kubwa la kuonyesha wadau kuhusiana na mbegu bora na new breed ya mbegu ambazo hazijawahi kuwepo katika nchi yetu hapa Tanzania, ambazo tumekuja kuwaonyesha na jinsi ambavyo mbegu zinavyovunwa kwa ajili ya kuhimilisha AI. Na pia tumekuja kuwatangazia kuhusiana na kongamano kubwa sana la nguruwe. Halijawahi kutokea katika nchi yetu, ndio mara ya kwanza. Ni kongamano kubwa sana ambalo litafanyika kuanzia mwezi wa 9 kuanzia tarehe 11 mpaka 13. Ni bure, kongamano halina kiingilio, lakini ni la kimataifa. Kongamano ambalo litaunganisha wadau wote wa mnyororo wa thamani, wazalishaji, wafugaji, wanaoweza kuweka kwenye mnyororo wa thamani. Hili kongamano linatuhusu. Kutakuwa na siku za mafunzo, lakini pia kutakuwa na maonyesho. Lakini pia katika banda hili chini ya mdau wetu CTK na Berela tutajifunza na kuona mbegu bora ambazo zipo tunazotembea nao. CTK ni memba wa TAPIFA. TAPIFA kama chama cha wafugaji wa Tanzania, wafugaji wa nguruwe, sisi hatufugi ila wadau wetu ndio wanafuga. Mmoja wa wadau wetu ni CTK na Berela. Na tunapozungumzia genetics, ni mbegu ambazo zinafanya vizuri katika uzalishaji. Tumezoea majike, tumezoea kusikia kuna large white, kuna landrace, lakini hii CG36 ni mbegu mpya kwetu, haijawahi kuwepo. Ndio imekuja, ni breed kwa ajili ya Tanzania. Inazalisha vizuri, inazaa vizuri na inajua kulea. Wanazaa mpaka watoto 22. Kabinti tuliko nako hapo kana chuchu 18. Kwa hiyo unaweza kuona ni sifa ambazo wanazo. Sawa? Ukuaji wao ana miezi 4, lakini ukimuona ni mzito na ni mkubwa vizuri. Lakini pia tuna P90. P90 ni mnene, ni mrefu, ana muscles. Ukimuona anakwendana na hali ya hapa kwetu Tanzania. Ni breed ambazo hazikuwahi kuwepo. Tumezoea kuwaona Duroc, tumezoea kuwaona Large White, tumezoea kuwaona Petran, lakini hawa walio tulionao ni wazuri na ni bora zaidi. Kipi kifanyike? Ndio kama uthubutu aliofanya mwenzetu CTK na Berela kwa kuweza kufungua kiwanda cha genetics cha mbegu, wazalishaji wa mbegu. Tumezoea haya makampuni kuwepo kwa nchi jirani. Mfano tumezoea Zambia kulikuwa kuna kiwanda kinaitwa Wangwa Farm, tumezoea kulikuwa kuna kiwanda kinaitwa T9, T70 kiko Zambia, lakini sasa hivi tuna hawa CTK na Berela ambao ni kiwanda ambacho ni pure genetics, wanazalishia mbegu hapa kwetu. Kiwanda ni kiwanda ambacho kimeleta F1. Ni wale wamama wazalishaji. Si kama naeleweka.
Yaani wanazalisha kwa kutumia njia gani?
Wanapandikiza kwa kutumia njia ya mirija. Kama vile ambavyo tumeonyesha pale kupandikiza kwa njia ya mirija, kama vile ambavyo tumeonyesha hata kwenye hivi vipeperushi. Kwa tunajaribu kuonyesha watu kwamba hata nguruwe anapandikishwa kwa mrija. Na hapa tuna mbegu kama mbegu ambazo tumeshazivuna. Tunaweza tukakuonyesha mbegu zinafananaje. Kwa hiyo tunaweza kuzisambaza kwa nchi nzima na watu wakapata mbegu zilizo nzuri.
Kwa majina yangu ninaitwa Nixon Manase Munuo, ni mtaalamu wa wanyama kutoka Tanzania Genetics na Naberera CTK. Ninawaasa wafugaji na wakazi wa Morogoro watembelee banda letu, waje kuhamasika, waje kujifunza ufugaji wa kisasa wa nguruwe, waje waone mbegu mpya na bora za nguruwe, mbegu ambazo zinakuwa kwa muda mfupi na zinajaza nyama nyingi na uzito mkubwa ndani ya muda huo. Ufugaji wa nguruwe kwa sasa nchini, ninaweza kuzungumzia ni sekta ambayo haijaenda sana. Watu wanafuga, lakini wanafuga bado wale nguruwe wa kienyeji wale ambao kimsingi wanawapotezea muda. Nguruwe anakaa mwaka mzima, lakini still anakuwa na uzito mdogo na nyama kidogo, lakini pia na ubora wa nyama pia unakuwa chini. Kwa hiyo ni sekta ambayo bado tunahitaji kupiganiwa na kuwekewa nguvu kubwa. Kwa sisi Tanzania Genetics tunadili na upandikizaji wa nguruwe kwa njia ya mrija, kwa njia ya chupa. Nadhani ile bango pale mkilienda kulizoom vizuri litawaonyesha. Kwa hiyo tunakuwa na mbegu za nguruwe zipo kwenye chupa, tunaenda kwa mfugaji wa nguruwe ambaye ana jike lake likiwa liko kwenye joto, tunaenda kumwekea mbegu.
Kwa jina naitwa Pili Mnyema, ni katibu tawala mkoa wa Pwani. Leo tarehe 7 mwezi wa 8 2025 nimepata fursa ya kutembelea maonyesho ya Nane Nane katika kanda yetu ya Mashariki ambayo inajumuisha mikoa ya Morogoro, Pwani, Tanga na Dar es Salaam. Nimepata nafasi ya kutembelea wakulima, wafugaji, wavuvi, lakini na taasisi za utafiti zilizopo katika kanda yetu ya Mashariki. Kwa kweli maonyesho ya mwaka huu Ni maonyesho ya mfano, maonyesho mazuri ukilinganisha na ya mwaka jana, kwa sababu kawaida yetu huwa tunajifanyia tathmini kila maonyesho yanapomalizika na yanapoanza maonyesho mengine. Kwa hiyo ukichukua maonyesho ya mwaka huu unaona kabisa kuna mwitikio mkubwa wa wadau wa sekta mbalimbali, lakini wakulima wenyewe, wafugaji na wavuvi wameitikia, lakini na wananchi ambao wanakuja kuona teknolojia ambazo zinaonyeshwa katika viwanja hivi. Kwa kweli ni maonyesho ambayo tumepiga hatua sana. Katika kutembea nimeona teknolojia ambazo zinamsaidia mkulima, mfugaji, mvuvi kufanya shughuli hizo kwa tija, lakini kwa kutumia eneo dogo, jambo ambalo serikali yetu ya awamu ya sita imekuwa ikilisisitiza chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo anatamani kuona wafugaji wanafuga kisasa, wanapata tija, lakini wavuvi wanafuga kwa tija, wakulima wanalima kwa tija. Kwa hiyo ukija kwenye maonyesho haya unaona kabisa kwamba katika sekta hizo tumepiga hatua kubwa sana, na teknolojia hizo ambazo zinaonyeshwa ni teknolojia rahisi ambazo Mtanzania wa kawaida anaweza kuzifikia na akamudu gharama zake. Kwa hiyo tunaendelea kutoa rai kwa wananchi, wakulima, wavuvi, wafugaji kuendelea kutumia maonyesho haya kama sehemu ya kujifunza ili waweze kwenda watumie teknolojia hizi kwenda kuzitumia kwenye maeneo yao ya uzalishaji ili waweze kuongeza tija. Lakini tumeona kwenye halmashauri zetu, nimepata fursa ya kutembelea kwenye halmashauri, mnyororo wa thamani unaonekana. Unatoka kwa mkulima, unakwenda kwa mzalishaji, anaongeza thamani, inatoka bidhaa. Nimeona wajasiriamali ambao wamenufaika na mikopo ya 10% kwenye halmashauri zetu wanafanya kazi kubwa sana, na bidhaa zao ukizipeleka sokoni huwezi kutofautisha na bidhaa ambazo zimezalishwa viwandani. Ni bidhaa za viwango, zinaonyesha kabisa teknolojia imetumika. Kwa hiyo sisi viongozi kazi yetu ni kuwaunga mkono kuhakikisha kwamba huu mnyororo wa thamani unawapa mafanikio katika uchumi wao, lakini na uchumi wa nchi kwa ujumla.
Naitwa Luteni Kanali Frederick Komba, mkuu wa wilaya ya Rufiji. Kwa ujumla wake naweza kusema tu maonesho mwaka huu kwa mkoa wa Morogoro au tuseme kanda mashariki yamefana sana. Yamefana kwa sababu baada ya kuambatana mheshimiwa mgeni rasmi kwenye mabanda mbalimbali ya halmashauri, lakini na taasisi mbalimbali za utafiti pamoja na banda la SUMA JKT, tumeweza kuona maboresho makubwa hasa kwenye sekta hizi za kilimo, uvuvi na ufugaji. Tumeweza kuona namna ambavyo jamii ya wafugaji imeanza sasa kuondokana na ule ufugaji wa kuhamahama, lakini sasa hivi wameingia kwenye ufugaji ule wa kisasa ambao wanakaa kwenye kitalu, wanazalisha chakula cha kulishia mifugo, wanaboresha kile chakula na baadaye wanaeleza wenyewe kwamba namna gani ambavyo wananufaika na upataji wa maziwa, lakini kupata mifugo ambayo ina tija. Lakini pia tumeona namna ambavyo wakulima mbalimbali wanazalisha mazao ya kilimo, wanayachakata na baadaye kwenda kuongeza thamani na kuwafikia wateja, kitu ambacho kinaleta tija kwa mwananchi moja moja, kama ambavyo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anavyosisitiza kwamba tuboreshe uchumi, lakini uchumi ambao utaleta tija kwa mwananchi moja moja. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba vijana wengi hasa wa SUMA JKT au SUMA Jeshi Kujenga Taifa, tumeona ndio ambao wamehusika kwa namna kubwa sana. Wanaeleza namna ambavyo wanazalisha mazao mbalimbali, wanaeleza namna ambavyo mazao yanachakatwa, lakini pia wanaeleza namna ambavyo hii elimu au haya maarifa yataenda kuwanufaisha mara baada ya kumaliza mikataba yao ya kujitolea. Lakini pia kwa SUMA JKT, kitu ambacho kimenifurahisha zaidi, tumeona ujasiriamali ambao wanafundishwa shule ya sekondari Jitegemee. Sasa kama wanafunzi wanaanza kufundishwa mashuleni namna ya kuzalisha bidhaa mbalimbali, maanake tunajengea ile utamaduni wa kwenda kujiajiri badala ya kwenda kuajiriwa. Kwa hii dhana, maanake ni kwamba serikali ya awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka mazingira ambayo sasa elimu inatolewa ya uzalishaji, ya kilimo, ya uvuvi kwa vijana, ili pindi wanapomaliza elimu zao, pindi wanapoendelea kukua, basi wanaenda.